Yaani a whole bishop ako na bibi watatu, ako na side chick, afu pale si kila Sunday ako pale anasema Bwana asifiwe kanisa. Nisipate mshirika wa hili kanisa akiwa na side chick ama ameoa bibi zaidi ya moja. Tuongee tu ukweli. You are the bishop of this particular church. We ni mwanzilishi wa hili kanisa. Mbona ukiambiwa ukweli unakasirika? Ulikuwa na bibi wa kwanza, ukampatia mimba, ukamtoroka. Bibi wa pili, uko naye hapa lakini anachitiwa venye hajaiona. Ukatoka hapa, ukaungana na mwanadada mwingine, mkaenda UK kukula maisha. Stories zikaanza kutamba pale kwenye mitandao ya kijamii. Nasikia jamani, hey, huyo ni side chick. Wengine wanasema ah, huyo si side chick. Mimi najua huyu bishop vizuri sana. Jamani, hadi unayemuintroduce kwa kanisa. Jamani,
But Wanja is more than a sister to me, and we have been here.
more than a sister. Hii ni uongo sasa. Unakuja unaambia watu kwa kanisa mzima, she is more than a sister. Hebu sikiza hapa.
When I came with her, Kenyan people mareciragia nĩ gwĩkuĩra ndekuĩra.
Ulikuwa umejibebea ukweli, tuseme tu ukweli. Bishop hapa ulikuwa umebeba. Hii ilikuwa yako ya kukula wakati. Unajua wakati umekula nyama sana, kuna siku mtu wanga anasema, ah, na hii nyama nimekula tovo tovo sana. Wacha niende nijaribu, nione kama nitapata seafood. My guys, at least ujaribu na seafood, uone itakuwaje. So I think this particular lady mentioned by this particular bishop here. Ah, kuna kakitu inaendelea watu wangu. Kuna kakitu. Before that, watu wangu hapa, before niwapatie hii udaku yote, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Alafu mimi nitakuja kuwaonyesha ni kwa nini nasema hawa mabibi wote bado ni wa huyu Gathee. Mtu asijifanye bishop ati yeye ni holy. Ataingia mbinguni akiwa wa kwanza kwa vile ako na mabibi wengi huku nje. Alafu anatafuta tu ma light skin ambao wako na pesa. Mbona unataka kuwekwa bishop? Bishop. Sure, mbona unataka kuwekwa? I don't understand this.
My name is Rose Wanja, but on the social media I'm well known as Wanja Nyarari. He will tell you what Nyarari means. And
Umesikia hapo? He will tell you who Nyarari is. So walianza kujuana kitambo, si ati saa hiyo wameanza kujuana. So Bishop, mlianzania wapi na huyu Nyarari? Because kama mnaenda naye UK, unaacha bibi yako huku nyumbani, unapanda na yeye ndege, unaenda tu UK, United States, or it's United Kingdom, my guys. Mnajua hata America wataenda pamoja na atakuwa ameacha bibi yake huku. Is it really fair? Hi. Hi. Munafikiria venye nafikiria ama ni mimi tu na overthink? You know, a lot of times you keep on saying, oh, Anthony, you are overthinking on this particular situation. Do not judge. Kuna ile ka challenge ya we listen but we don't judge. Lakini tunaiweka wapi? Hapa. So ile siku mtakuja kutuletea stori za kwenu huku kwa mtandao, taambia Bishop, tumekujua ukisha introduce msichana fulani pale kwa church yako, tunajuanga huyo ni side chick kutoka ile situation, kutoka ile situation ya nani ifanyike? Ya Damaa, ya Damari. Napenda sana kumuita Shore wa Spare because mtu wangu, hiyo drama iliweza kunifurahisha. Eh? Ngoja tutafute hiyo audio. Hiyo audio iliweza kunibamba sana. Hiyo audio ya ile siku. Eh?
Ilikuwa leaked audio, my guy, ngoja niwatafutie. Hiyo ile ni bamba. Nataka kuonyesha jinsi ako na mabibi wengi, alafu he is not taking care of them. Alafu niambie, una date na mtu hii miaka yote hizi siku zote, alafu unamwacha hivyo bila mtoto? Hai, mnafikiria venye na mimi nafikiria? Sasa huyu second, namuita second wife because nikaa ni yeye tu ako na huyu sasa anaitango Reverend.
Mara ciothe back to the center.
Atĩrĩrĩ, atĩ mũnyuaga na Kiengei.
On this particular matter ya Bishop kukunywa pombe sijui nini, I'm not on that particular. Hiyo hata si issue. He can drink whatever he wants. Hiyo haituhusu. Lakini hapa kwa kuchoma picha ukatuletea shore wa spares, na yeye juu mdomo yake ni kama ya kasuku, hanyamazangi, ni pere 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 pere. Akaanza kuongea hivi ni kama hajui anarekodiwa. Eh? Anaongea yote. Alafu nyingi ya hizi stories zilikuwa stories za jaba, mtu wangu. Sijui.
Ũguo rĩu.
Wow, nginya rĩu
Ah, hiyo time sasa.
O hiyo time
Eh.
no nĩ agĩtigire.
Oh.
Ndarĩ atiga njo. Wendi.
Aratigana thaa ici harĩa arĩ anyuĩte mburaki akĩenda gũkua.
Hadi lazima aongezee hapo. Sasa huyu shore wa spare lazima na yeye aendelee kuchomea because ashaachwa, ashaambiwa toka hapa, hakuna venye huko. Ha? Nimekufees for 1 year. Hakuna kitu mgeni uko nao ya kuofa. There is nothing, hakuna. So my guy, hakuna option nyingine, akaambiwa thesaja my guy. Eh? Wacha tusikize sasa, huu saa ni the third. Na sijawapeleka kwa the first wife, ule ambaye alikuwa anaitwa X. Ule ambaye sasa alijulikana alikuwa famous. Alafu akaachwa kwa mataa akaambiwa kwenda huko, enda ukikaukanga. And you know walikuwa wanafanya kazi pamoja. Guess that particular whole tricky situation. Mnafanya kazi na mtu ambaye umeoa, alafu unaona boss. Maybe hata huyu jamaa, huyu bishop maybe hatakangi kutuambia aligongewa. Because pale mkiwa tu kwa kazi, kuna kaboss fulani aliangalia ka, hey, nataka kukupromote uache kuwa presenter, uruke hiyo step ingine juu. Tuone mambo yako itakuwa namna gani, tutaitengeneza itakuwa mzuri kabisa. Akagoja, kagongewa. Na sasa yeye bishop kuona naweza gongewa hapa kwa kazi. Hapa hata nitatafuta kengine huko nje kenye akaja fanya nini huku. So kaenda ku research. But before research, hebu tusikize huku.
I thank God to be in this country. I had planned a business trip here, and when he told me that it's
Hii ni ile wakati walikuwa wameenda United Kingdom na huyu Nyarari. Unakumbuka ule dem ambaye mlikuwa mnasema huyu light skin ni dem ya Kindiki. Mkasema ni side chick ya Kindiki because alikuwa ameenda na Kindiki pale Zambia ama sijui Zimbabwe. Unakumbuka hiyo time? Kuna ile ka topic ilikuwa na trend, who is this particular lady who has been in a private jet with the deputy president of Kenya. Watu wakajiuliza maswali mingi, hawana jibu hivi, hawana. So we can definitely say that this Nyarari, she is a big wig. Na ule shule mwingine wa Spears, hata yeye ni big wig, especially in the industry. Ukiwaangalia wote biashara zao zinafanya poa, wote wako na do, wote wako na do, lakini kuna mmoja jina yake ni kubwa. Kama huu shule wa Spare jina yake ni kubwa juu ya hizi drama, juu ya hili kanisa, yaani jina yake ni kubwa kabisa.
But definitely, kumbuka she is always bitter. Huyu Shore wa Spare juu ya kureplaciwa na this Nyarari. Anakuanga bitter. Hata ukisikia speech yake hapa wakati ile drama iliweza kuleak. Ngoja tusikie kidogo.
Ngai, rĩu thaa ici tũraria.
Ona maũndũ mau mothe kũrũria araria.
Ĩ.
Gũtirĩ kĩndũ kũrũria arahenania.
Ngai.
Ona guo arauga umĩte kwa mũhiki agĩthiĩ consecration.
Eh.
Na cukari akiumĩte gũkũ gwakwa.
Wow. We nĩ mũkoragwo na relationship nake?
Arakoragwo nayo.
Wow. Ngai, rĩu ũgwĩka atĩa we?
Sikia, but saa zingine Wakenya tunabebangwa ujinga. Because huu mtu anamuuliza maswali, si ni kama kumu interview. Anamuuliza swali ni kama ako kwa radio, anajibu. So according to me pia, hebu tumia tu akili yako. Hebu ngoja turudi nyuma hapa. Ngoja. Kuna kitu hamukuelewa hapa. Saa zingine hamu kimbiangi tu kusikia nini the real thing. Mjue hii kitu it was planned between this particular lady who leaked this video and Dama. Yani huyu Shore wa Spares.
Kũrũria arahenania.
Ngai.
Ona guo arauga umĩte kwa mũhiki agĩthiĩ consecration.
Eh.
Na cukari akiumĩte gũkũ gwakwa.
Wow. We nĩ mũkoragwo na relationship nake?
Kulingana na venye anauliza hiyo swali, kulingana tu, hata usi overthink. Kulingana na venye ameuliza hiyo swali, yani huyu Wairimu venye ameuliza Shore wa Spares hii swali, hata wewe ukisikiliza, si ni kaa kitu ilikuwa planned. Nitaongea unirecord, utakuwa ukiniuliza hii maswali, alafu tutaweza kuleak hii video, alafu tutakuwa na ile fake enmity. So according to me, kama hii video ilikuwa faked, what about the relationship between the bishop and this particular lady huyu Shore wa Spares? Fikiria hivyo, because this audio hii ilikuwa kitu scripted. Alikuwa anajua ni nini anafanya, my guy. Hai. Alikuwa anajua, na kama alikuwa anajua, si ni kumaanisha kuwa even the bishop is not innocent, lakini ni kama walikuwa wanataka kuficha hii ngori, ni kama walikuwa wanataka kuficha hii ngori na kuficha ama kusafisha rada, because maybe kuna mabloggers waliweza kurukia hii story, maybe kuna wasee wa hiyo church waliweza kurukia hii story, na akaangalia hivyo akasema, "Ah, jamani, bishop unakula hadi choir master." Oh, hizo siku alikuwa anaitwa matron. Matron wa kanisa. So it was in a very bad situation. Tuongee tu ukweli, hapa hakuna kitu ya kufichana, because according to hii audio mimi nimetumiwa, nataka usikize vizuri.
Arakoragwo nayo.
Wow.
Hapo Shore wa Spares anasema walikuwa na relationship na huyu bishop. So mkikuja kutuambia yeye hawakuwa kwa relationship, sijui ilikuwa hivi, walikuwa kwa relationship, walikuwa na mwenye alituma hii audio hakuwa mjinga, alikuwa anaelewa ni hii walikuwa wanafanya. So this particular relationship between Shore wa Spare na the bishop, it was intentional, na hii ku break up alafu akaiweka kwa social media ilikuwa intentional, my guys, ilikuwa tu kuficha white. Sikiza,
Ngai, rĩu ũgwĩka atĩa we? Ũgũcoka ũkire?
Ah, niĩ gũkira ngirĩte juu nishamaliza relationship yote. And now I'm free with my kids. I'm free to do what I want in my life. But kanitha rĩu ndingĩeherera gũquit immediately.
Yeah.
Ta rĩu kũu nyuma tondũ nĩndutĩte wĩra mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ kĩu na they need me more than I need them.
Sikia kiburi. At the church need me more than I need the church. Hiyo ndio inaitangwa kiburi Pro Max. Mtajua huyu anaitwa Shore wa Spares jamani, bibi ya Bishop. Alafu anajaribu kufichanisha tu hii story. Before tuendelee na hii video sana, ngoja tuende tusikize Lady Nyarari anasemaje, because hapa mambo naona ikichemka. Hapa mtatoka na full knowledge. Kuna kitu ambayo hamukuwa mmeelewa and I'm going to make sure mumeelewa kila kitu. My guys, tuende kazi.
Coming to the UK, I remembered that our relationship is based on Romans 16, where
Our relationship. Sasa alafu akachange the topic. Hata wewe ukisikiza alichange, alafu akaweka Bible sasa.
Romans 16, where Aquila and our relationship is based on Romans. I remembered that our relationship is based on Romans 16,
Karibu aseme, relationship with this particular guy imetoka far. Tulipatana huko huko mbali, my guys. Hii story ni venye huanga hamtaki kusikiliza. Mungeisikiliza kwa upole, kwa utaratibu, mungekuwa mbali. Mungekuwa mshajua hii information kitambo kuniliko. Just imagine hata singekuja hapa kuexplainia nini ilikuwa ina happen in the life of Bishop with his, I think, 4 wives. Because kuna Shore wa Spares, kuna ule first wife, alafu kuna huyu Nyarari, alafu kuna ule the main wife anaitangwa Reverend, ambaye huanga wanatishiana kwa kanisa. Mshaiona hivyo? Wakitishiana kwa kanisa na ule Shore wa Spares. Hii vita ni kubwa kuliko venye mnafikiria, mtu wangu. Tusikize hapa kidogo.
where Aquila and Priscilla were good buddies, good buddies of Apostle Paul.
They were good buddies. Buddies ni marafiki. Kwa wenye haelewi. Naweza kuwa nikiwapatia hapa story alafu kuna mtu fulani tu huko nje haelewi hii story inaenda aje. Buddies ni marafiki, si venye unafikiria. Buddies ni marafiki, my guys. So this particular lady anaongea hapa, anasema Aquila na huyo lady mwingine walikuwa marafiki kwa Biblia, na sasa kwa dunia ya sasa Bishop na mimi ni marafiki, we are in that particular relationship, marafiki. Hebu niulize, kama si biashara na si mapenzi, ni nini huyu Nyarari anaweza kuwa akifanya kwa Bishop? Because sielewi. But remember, all these are allegations. Okay. Tusikize mtu wangu.
And so I told him, just like Priscilla would risk her life of Apostle Paul, I'm going to risk and I'm going to be with you. I'm going to walk with you. I don't want the UK people to
I'm going to work. You know, my guy, Kwa wenye hawajakuwa kwa maisha ya huyu gadhe, huyu bishop wetu hapa, kuna kitu moja hamuelewi. This bishop, he introduced ule Shore wa Spares the same way. Kambe, hey, we are going to walk the same journey as a church. Sijui we'll be doing this and this. A lot of things. Some were good, some were bad. But my guy, hey, hapa pata chimbika. Kuna game hapa inachezwa na huyo bishop na huu Nyarari yenye nyi hamuelewi. But mimi kuja hapa kuwafungua at least macho tuone at least kama mtaelewa. Twende nayo.
To kidnap you and hold hostage. I want to make sure
I want to kidnap your heart and hold you hostage. Kumbuka haya maneno yote si mimi nasema. It is this particular lady and she is saying it live on this church TV. So hii information yote iliwapita aje wadau? Ni kusikiza hamukusikiza, ni kuiona hamukuiona? Because this particular video iko na over 20,000 views, 4,000 comments. Lakini kwa hizi comments nisome moja. Kuna mtu anasema hivi, huyu ndio wanashinda wakizungushwa online mzima ati ni form 2 dropout na kizungu inamtoka from start to end. Yaani ukisikiza hata wale watu wako pale kwa comment section hata haelewi hata message, they are not understanding. Prince Tony anasema hapo, najua ni vile hamtaki kuongea, mko na maswali. Yeah, watu wako na maswali. Kizungu tupu. Yaani hapa watu wako tu kwa kizungu, alafu comment nyingi ni za emoji. Hey, sasa watu wa emoji ni nini mnafanya huku jamani? Emoji ni kaa ndio mingi hata unaweza. Okay. Kuna comment hapa. Priscilla, let's gather here. Hakuna comment ya maana. Kuna comment zingine unaangalia unaangalia, hizi ndi kondoo nyingi ziko hapa, hakuna kitu zinaelewa. Sasa mtu akicomment hapo na emoji ya fire. Hizo comment ni moto mtu wangu, ni moto mtu wangu. But anyway, tusikie hii speech.
you come back to the Kenyans. And so I told him that I'm going to be with you throughout. And I thank God that
Yaani anaisema ni kama vow ya harusi. I'm going to be with you bishop, don't worry. Alafu that particular moment the bishop ana brush. Watu wangu hapa, haya ni mengi, so kama huja subscribe we make sure tu umelike, umesubscribe, kwa kuwa hapa ndipo huanga tunadakua dakua to analyze each and every particular video hapa kwa mtandao, haitawapita. This is where we separate the allegations, the truth and the propaganda. And at the end of each and every particular video tunawaambia hii ni kweli ama hii si kweli, maoni yetu ni gani? Wadau, wacha tusicheze hii video mara yetu ya mwisho.
the business we came to do, it has succeeded. Apostle Paul and Priscilla and Aquila, they were acquaintances of business all the time. My name is Rose Wanja, but on the social
Nimeona anarudia hiyo story sana. So wadau, chenye tutafanya, tutatafuta video nyingine ya this particular lady tuone itakuwaje. Nyi chezeni tu huko nje.
No, tumetoka mbali from the year 2006 when you
Ati walijuana na this particular lady by the year 2006. And you know one thing that I believe, that the bishop is saying the truth because kuna evidence. Kuna kapicha kaliweza kuleak kwa mtandao kahui Nyarari na bishop. Hiyo enzi hata ukiwaangalia, they were not bishoping. Ukimwangalia he was not bishoping. Nyarari was not nyarararing. Alikuwa nje kabisa, nje ovyo.
Kũrĩa tumĩte ngĩgũthikĩra cũcũ ũrĩa ũkũrerete, eh?
Cheza hizi.
Mamu wanyu kũhurũka we nĩ ũĩ wĩ kairĩtu kanini twetigĩra gũkũhutia ndũkonũke.
Ati walikuwa wanaogopa huh? Kukachapa usuru. Kasifanye nini? Ngozi isitoke. Hebu jiulize, kwani ni wapi huko kalikuwa kanaguzwa jamani? Hapa Bishop utatuambia vizuri because hapa kuna kitu hata sisi hatuelewi.
Wĩ kamũthũngũ kanini
Hadi kana brush.
mũno baba wanyu tũkĩhang'a tũkiuga nĩ wega tondũ
Amekata hiyo. Hadi kana blush. Ngoja turudi kwa maspares jamani. Hakuna venye. Sasa tuna analyze hawa wawili. Tutarudi kwa ule bibi wa kwanza. Mbona mko na haraka? Mbona mko na spidi? Tuko hapa kwa namba 2 na namba 3. Namba 4 ni yule ako kwa nini? Kwa keja.
So what I'm doing, I'm just doing my things. Not fighting him na ndingĩenda kũmũfight.
Hatirĩ na need.
Ngĩtĩkĩra kũmũfight tondũ nona niĩ ngĩmũfight. Ĩtiga mũragamia kana no mũkuire.
Watu wanga wananibamba venye wanga wanajipiga kifua. In each and every particular place. Ajipiga kifua sikikani, hey, huyu jamaa ni mkali. Huyo ako mwisho. My guys.
Na rĩu tondũ ũraiga nĩ akĩnyuire rĩ, rũciũ akahunjia, nĩ akahota kũhunjia?
Rũciũ nĩ Saturday, anyuaga nginya Saturday rũcinĩ na akahunjia.
O ĩĩ. Kai. Wow.
Sikia kuchoma. Ati huanga anaenda anakunywa pombe, alafu anaingia pale kwa kanisa anaanza kuhubiri. Hiyo anaweza tetea Bishop. Hiyo nakaa fogodhari. Tupatie story inaleta mvuto. Huh? Hii sasa imeanza kubu. Ukituambia venye alikuwa, because hatujaiona hiyo situation ambayo huu bishop ameonekana akiwa mlevi. Hata yeye ni story alikuwa anatuambia venye alikuanga kalewa. But hatujaiona moment, sijui akiwa amelewa, sijui hatujaiona. Just imagine ni kama mtu akwambie Kasongo anakuanga mlevi. Si utamwambia wewe acha kutubeba ujinga. But mtu akikwambia Rao au baba ama Uhunye ni walevi, hiyo kuna evidence au kuna video zinaonekana. Kuna ingine inaonyeshana baba akiwa amelewa yake yote. In fact mimi tushawaipatana place tulikuwa nafanya kazi. My guys, nimefanya kazi ya behind the scenes miaka mingi, nikiwa tu kwa kamenje tu hivi, napiga picha tu, tuko production, but mtu wangu Gadhe alikuwa amelewa baba. Ajabu. The same thing happens to Uhunye. Uhunye hata zake ziko huku kila place, hata akichapa jag iko. But ya huyu bishop mi sijaiona mahali na video yake inaweza trend. Mbona haiko trend? Mbona haiko trend? So hiyo ni uongo, na hiyo ni statement ambayo tuna extract kwa this particular leaked audio ya Wamaspears. Bishop kuwa mlevi, hiyo ni uongo. Hapo alitudanganya, hapo tulidanganywa. Sijaiona. Hata ukiimagine in your most weirdest moments, ukae hivi ujiulize, ushaiona huyu bishop wa ili kanisa akiwa amelewa? Ati huyu na venye anakuanga comedians, huyu anaweza beba tei hadi pale mbele. Maybe ile kitu ungetuambia ni divei. Niliona kanisa yao. My guys, kuna tutumblers Yani wanawekewa sakramenti hapo kando, alafu tu tumblers tudogo size hii, but uto si cylindrical hivi ama hemisphere, uto ni the correct cylinder. Unaonanga venye cylinder inakaanga, uto tunakaa cylinder, anawekewa hapo, wanapiga alafu wanaenda anaketi. Nilionanga the other day, kuna video ambayo nilionanga ya hiyo kanisa ikitrend wakileta hapo. Lakini goja tuendelee na huyu Shore wa Spares. Anakuanga na propaganda nyingi, lakini ya kuita Bishop mlevi, hiyo ni jaba. Haya, hiyo story haiko, iko off kabisa. But ya kucheat na approve, because hakuna venye wanadada hao wote wanaweza tokea waseme hivi, na huyu bishop hajai kataa.
Muona hau
In fact, ile kitu mimi nisikianga akisema if I have ever enjoyed a moment with a certain particular lady, I cannot stand out and speak bad things about her. That is what the bishop said. My guys, tusikize.
akoragwo e mũrebi, nake mũtumia akoragwo anyuĩte bangi.
Rĩu
Sasa hapa naweza sema sasa hizi zote story ni za jaba hizi. Hata kama mi naweza kuambia ukweli na uongo, naionea kwa umbali, unarusha hivi darubini, unaona hapa hapa this particular lady by the name Dama ama Shore wa Spares alikuwa anatudanganya ati bibi ya bishop huanga anaamkia bangi, anaamkia kishisha. Si anaweza kuwa kicheka kama mjinga huko kwa kanisa, eh? I think hata huyu mwenye anatupatia hii propaganda hakuwa amejipanga, zingine alikuwa anarusha ni za uongo. And I think that is the reason enye ilifanya watu wakamjudge. Hawakuokota bishop at that particular moment, waliokota huyu Shore wa Spares wakamwambia, jamani, kwani wewe unakaa aje? Unakuja kutupatia story ambazo hata sisi tukiangalia hivi tunaona ni story za ajabu, alafu unataka tukuamini kama nani? Sasa kuja ukituambia jamani, ati huyu Reverend Joy alikuanga anaamkia kidukuru asubuhi. What is that? Hiyo ndio inaitangwa propaganda, because hata kama huyu Reverend Joy anakuanga na kiherehere, kiherehere yake si ya kidukuru. Sijai sikia ameongea mambo ambayo haiandamani na kanisa. And by the way, do you know that Reverend ni cousin ya Kajim, ule Kajim mmoja? So ukiangalia damu ya kina Kajim na uangalie hiyo damu ya Reverend Joy, haikai kuvuta kidukuru. Tuache kuwekelea watu jamani, mbona umchafurie jina kwa hiyo jamani? Hai, huyu CEO Shore wa Spares hapa alitupoteza mbao. Hiyo ni uongo, ati Reverend alikuwa anaamkia kidukuru. Jambo lingine ambalo ni uongo ni kuwa ati Bishop alikuwa anaamkia pombe akienda kuhubiri. Maybe divei, lakini pombe hapana. Hai make sense, hai make sense my guys.
ũyũ Joy.
Joy anyuaga rĩu bangi ile life life.
Ĩĩ.
Hadi anatumia life life. Ati yeye alimuona akivuta kiduku life life. Hey. Hey, hey. Wakindukurus. Why? Hey. Ah. Hiyo nimekataa. Eh? Ati alikuwa anaamkia kidukuru.
Hiyo sasa ni uongo. Kuna kitu kaa hiyo. You know, watu wa hiyo plant wanajulikananga. Unaweza angalia mtu hivi useme, ah, jamani huyu anga anaiva. Ngoja nataka kuwatafutia nini moja ya watu wa hiyo nini, that particular hub. Ngoja ninajaribu kuitafuta sipati. Aha, ngoja. Sasa kuna hii joke ambayo Bishop aliweza kuimake. Nataka musikie.
Pigieni karibu wa Kindukulu.
Acha niwafunze kitu moja. Mtu akikurushia mawe, akurushie mawe anataka kukumaliza. Do this particular simple thing. Tumia hiyo mawe kujenga msingi wako mkubwa and make fun out of it. Mtu akikurushia, sasa huyu jamaa alikuwa amerushia matusi huyu bishop na familia yake, akaichukua yote my guys, akaitumia kuimake kama a joke, aka neutralize ile moment, ikatrend kaa umbwa. Haki ya nani? Tiwa Kidukuru.
Karakta yake kwa sababu inakaa ni kama pigieni karibu wa Kindukulu. Yes. Oh yeah. Praise the name of the Lord. Ni nini mnacheka? Si ni kajina kake kampya.
Wadau, by the way, hatujaienda hii moment yote bila kusoma comments. Tusome comments tatu kwa hiyo post, alafu turudi. Instead of taking time to ask God for direction, you are busy joking, Bishop. Alafu sasa hizi zingine ni za wale watu wa kucheka cheka. Huyu lazima atasomewa nyumbani like. Hebu kaa hapa sasa uniambie mbona uliniita hilo jina kwa church. Alafu sasa kuna huyu wa mwisho anaitwa Toby Favor anasema, Bishop, sorry to say this but we gomangoroku. We gomangoroku. Sasa hiyo inamaanisha aje wadau? Hiyo sasa inamaanisha aje? Tusikize hapa, tusikize hapa. Kumbukeni hatujataja ule bibi wa kwanza because alitoka na hatukusikia drama. But hapo tunarudi, nataka tusikize hapa.
Na she is a lesbian life life, hata bwana yake anajua she is a lesbian.
Tushaambiwa hey, hey, hey. Ah, hiyo saa tena ni uongo ingine jamani. Anatuambia do you know that bibi ya bishop anakuanga lele? Like kuna mambo ingine hata wewe ukituambia tunaona ni uongo. Hii unatudanganya live live. So hiyo ni uongo ya tatu. Uongo ya kwanza nataka niwakumbushe, Bishop ni mlevi. Uongo ya pili, huyu bishop huanga anaamkia pombe akienda kanisa. Hilo ni uongo bado la kwanza because inahusiana na pombe. Ya pili, bibi ya Reverend ya huyu bishop, Anaamkianga kidukuru. Hiyo saa ni uongo inaonekana.
Uongo ya tatu, bibi ya huyu bishop ni nani? Lele. Watu wangu wa power, mambo ni mengi na makubwa kuliko yale tulikuwa tumeyafikiria. Sasa hapa sio mchezo.
So niĩ na gũkira rĩu ngirĩte.
Hĩ, ona ndũkae kũgeria anything.
Beni for the wiki icio igĩrĩ ngirĩte rĩ, Beni ikaraga gwakwa thikũ 6, aikaraga kwa Joy thikũ 1.
Ĩĩ.
Hiyo hata mi naweza kuja sema maybe iko na ukweli lakini inaweza kuwa uongo. Hiyo sasa we never know, hatuna clue. Anasema huyu bishop alikuwa anakaa kwake siku moja, alafu anakaa sasa kwa Shauri wa Spares siku 6. Na anaendelea anasema, unakumbuka ile siku ya ordination ya huyu bishop kukuwa ordained? Just imagine hiyo siku kabla aende kuwa ordained, mimi alikuwa amelala kwangu jamani. What is this particular nonsense this particular lady is saying? I can't generally say that she is a bitter lady. Yako tu bitter, hakuna kitu ingine anafikiria. Ndio maana unasikia akitoa hizi stories za ovyo ovyo. Zinanichocha.
Hakuna ti stories zinaongelewa hapo za uongo, kila kitu ni ukweli.
Mbona unakuja hapa kuprove tena a point? Hebu tusikie tena. Ngoja.
Ngirĩte rĩ, Beni ikaraga gwakwa thikũ 6, aikaraga kwa Joy thikũ 1.
Ĩĩ.
Hakuna ti stories zinaongelewa hapo za uongo, kila kitu ni ukweli.
Mbona unarudia hiyo statement ati hakuna story napatiana hapa ni ya uongo, yote napatiana ni ya ukweli? So kumaanisha wewe unatudanganya story zingine? Because hata ukitumia akili yake tu, just use your reasoning jamani. Si lazima ati kuwe ulikuwa umeenda shule kubwa ili ukuje uliso na sisi utuambie hapa sijui iko hivi sijui Just use your common sense. Sikiza hii audio vizuri na utakuja kuambia jamani, na by the way hapa tulichezwa, hapa alitutumia vibaya, hapa sijui ikakuwa hivi. Utakuja kuelewa hawa mambo yote jamani. Mbona udanganywe hivi hivi tu ukiona? Mbona unataka kujifanya yeye mpumbavu jamani? Mbona ukue hivyo? Sikiza hiyo audio hapa.
Na niĩ nĩ sensire nĩ the truth. Gũtirĩ hĩndĩ Kururia angĩaria gĩthemba kĩu, that's just impossible.
Hakuna kitu Kururia anadanganya. Wambe umenye Kururia ni best friend yake, so gũtirĩ ũndũ atoĩ.
Ĩĩ.
Na one thing umenye Kururia, Beni angĩkaria rũciũ ũma nĩ atĩ Kururia agakora Beni harĩa arĩ na amũrathe na amũrage and he'll be taken nowhere.
Wadau, saa hii ni miezi ngapi imepita kutoka hii audio iweze kuachiliwa? Sasa huyu Shauri wa Spares anakuja anasema hivi, Bishop akijaribu kusema ng'we ama ajaribu kuongea neno moja, huyu mbunge ambaye mnashinda mkisikia anaitwa Kururia, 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 ni mbunge fulani ambaye anajulikana sana na kusema tu kuropoko, yani maneno tu huku kwenye ulingo wa mtandao wa kijamii. Sana sana utakuja kumsikia akiongea mambo ya siasa, jinsi ambavyo atamaliza Gen Z sijui nini, mambo mengi ambayo ni kelele tupu. Majuzi niliona akizawadi content creators. Asanti sana kwa kureward content creators, lakini kumbuka hukuwekwa kwa hiyo nafasi kuyafanya mambo vibaya. Uliwekwa hapo kwa kuyafanya mazuri, na mambo yatakuwa mazuri ukiongea vibaya, ukibehave vizuri kama mtu ambaye ako na akili. Lakini sasa jamani, kama these are the type of friends ambao uko nao wa kuendeleza propaganda, kuna mahali unatupeleka jamani. Saa zingine naonanga hii stupidity na anga. So huyu Shauri wa Spares alikuwa ameangalia hivi akasema, huyu bishop akijaribu aseme jambo moja, huyu Kururia ataendea marisasi, ataendea pisto yake, atakuja atapiga huyu bishop risasi tanga, age dunia. Ama hamjasikia hivyo? Na explainia wale ambao hawakushika. Aha.
Ĩĩ.
Na one thing umenye Kururia, Beni angĩkaria rũciũ ũma nĩ atĩ Kururia agakora Beni harĩa arĩ na amũrathe na amũrage and he'll be taken nowhere.
Hadi unasikiza hii audio yote unajiambia, ai, huyu alikuwa kichwa mzuri ama alikuwa pombe zake? Maybe alikuwa kalewa. Maybe alikuwa amelewa kabisa, anaongea tu ile upuzi ama ni jaba. Do you know watu wa Embu sasa wao na miraa? Kuna story ambazo za kwao tunaangalianga hii unasema, hii story ya mtu wa Embu hai make sense because maybe alitafuta ile majani ya kwao nyumbani. The same thing to this particular lady, ni kama alitafuta majani akakuja kutupatia story ambazo haziingiliani. Ile story na agree nayo kabisa ni kuwa this particular lady walikuwa wana date na huyo bishop. So hiyo tumeagree wadau, ngoja tusikie kidogo. But before that, watu wanauliza kwani bibi wake wa kwanza wa bishop alikuwa wapi? Oja niweke. Bibi wake wa kwanza bishop wa ngoja wadau, tulieni host hapo. Bibi wa kwanza alikuwa anajulikana kama nani? Kezia. This is what Kezia is saying in an interview. I went through hard time. Kiengei married another wife, akanifukuza. Hiyo ni Kezia anasema, si mimi. Tusikize audio kidogo. Tusikize kidogo audio, my guys. Mbona internet ina hang on my side? Oh my God.
Tondũ ndwarĩ wendi wakwa na ngoro yakwa ndĩendaga ũguo. Nĩ circumstance yangorire ĩkĩni force kũ divorce and I had to do it nĩ tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩakĩhotire gwĩka, tondũ mũthuri akĩhikirie mũtumia ũngĩ na mwĩnake rĩ, what do you expect? Nĩ weherere rĩu we. Na
Anasema hivi, she was forced to move out of that particular relationship because the bishop alikuwa ashaoa bibi wa pili. Kumbuka hivyo. Lakini in real sense, huu si bibi. Huyu anasema aliolewa si bibi wa pili. It's like bibi wa tatu huko, ama wanne. Lakini sasa huyu ni first wife ambaye anajulikana kabisa, ndiye anaongelea. Ni yule presenter.
nĩ ndarĩ na very hard time tondũ ũcio tiguo warĩ muoroto wa ngoro yakwa na ũguo tiguo ndendete. Na rĩu wĩra-inĩ tondũ nĩ makĩnyandĩkĩte na moĩ ndĩ o wĩra rĩ, matiũĩ what I am going through na matiũĩ what I am facing. Na nĩ TV. So nĩ ũrekora rĩngĩ nĩ wĩkirwo makeup na mwekĩra rwĩmbo ũkamba ũkarĩra mũno mũno, ũkaigua director akiuga kuna kũu stand by in 1 2 3, ũgekora nĩ ũbastire, and like my Sunday early morning show nĩ ya kũhunjia, nĩ ya kũ-inspire andũ. People are expecting ndĩmere.
Kumbuka huyu Kezia ni yeye alikuwa presenter, so alikuwa anafanya kazi kwa kampuni moja na huyu sasa bwanake. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee watu wangu? Naangalia picha ya huyu bishop na huyo first wife back in the year 2018, my guy. Hiyo ni kitambo. Huh? Kuna ka video fulani nimeona hapa kamenifurahisha. Huyu bishop ni comedian.
Unataka kuleta microphone nyingine, si inamtosha.
Napenda tu kuongea shude akiwa kwa kanisa. Basi kanisa ni yake, alafu yeye ni entertainer. Ha?
Sasa nginyuaga mata make mekanua nĩ.
Hadi kakaibika. Kumbuka saa hiyo kanisa imejaa.
My Bishop, thank you so much. Kanitha wa JCM, Mwathani agocwo. Mwathani.
Ati kuna mtu hajasikia nini amesema? Ah, wacha turudie.
Unataka kuleta microphone nyingine si inamtosha. Sasa nginyuaga mata make mekanua
Jamani. Sasa hiyo naona kuna mtu hapa anasema na ukumbuke kutuwekea moja ya Janeko. Anatufanyanga tu enjoy. Ah ah. Niliban. Because Janeko siku hizi anaongea venye tu anataka. Wacha tucheze hii clip ya Janeko, hata hairelate na this particular situation, but Janeko huanga na bamba mafans wangu sana. Huanga anawabamba sana. Ngoja tuweke ya ku relax na kuweka mood chini. Tushapitia mabibi wote isipokuwa sasa the main wife. Sasa ule ambaye anajulikana saa hii. Ngoja tuone ni gani tutaweka. Janeko alifungua da klabu. Makubwa haya. Kama Janeko alifungua klabu na sijui.
Chrome ni how much? Hapa sio kwa boutique yangu.
Nimetoa hiyo clip juu ya copyright ya mziki. Ngoja tusikie.
Guy, the bedroom and watch the baby. Cocomelon. Cocomelon. Na weke Cocomelon wewe. Cocomelon.
Kwani ukiongea polepole Janeko, uwanga unafukuzwa ama unaumwa? But this particular lady is so talented. Uwanga analibamba. Na ukumbuke ni auntie yake Otis Fracoraz. Do you know actual auntie? Yani Janeko ni sister ya mama Otis. Do you know that? Si nimewaambia.
Guy, the bedroom and watch the baby. Cocomelon. Cocomelon.
Do you know hata ni Cocomelon anasema tu. Hii ingine yote ni drama.
Na weke Cocomelon wewe. Cocomelon.
Janeko yawa.
Mdomo. Hai nyakwara. Hai bebe. Uko aje? Uko sawa? Hasira ni ya nini? Huyu nikiongea polepole hawezi fanya kitu. Lazima nifanye hivyo bila hii hakuna. Huyo bila kushout atafikiria mimi ni
Enyewe familia ya kina Otis, it is so dramatic. So dramatic. Kwani akiongea polepole nini itafanyika? What will happen, my guy? Lakini can you imagine TikTok without rules? Inaweza kuwa ikiboo sana. TikTok bila Wajaluo inaweza bo. Angalia Janeko, angalia Sidi, angalia nani mwingine? Jaluo jeuri. Angalia nani mwingine, nani mwingine, nani mjaka mwingine, Nyako. Hebu angalia TikTok without all those particular characters. Angalia huyu conman wa the TikTok court of Kenya. Anaitangwa Lady Jacqueline. She is so nice, she is a vibe. Hata kaa na con watu kulingana na venye watu wengine wanasema, lakini mimi sijaona akicon mtu. Si kila mtu TikTok ako biashara au? They are so good, all of them are doing just light. Sasa yule mtu ambaye anaweza sema ai, angalia Lecho Otuoma, mambo yake iko. Nani mwingine sijataja? Kuna this particular lady, but yeye anapendanga kuongelea kila mtu, kila mtu. Anaitangwa nani? Acha nikumbuke jina yake. Anaitwa Diana. Diana Rose. Naonanga watu wakiongea drama zake huko, sijui anakorofishana, sijui analipua. Ha? Wengine wanasema hananga meno. Jamani, wachaneni na yeye. Mbona mko hivyo? Just enjoy the moment. Jamani. Turudi kwa Bishop.
Turudi tusikie Shore wa Spares anasema aje. Because huyu Shore anaongea uongo mingi kuliko venye anaongea ukweli.
I know. Na rĩu nĩ mũrera Beni akire, nĩ mũramũthaitha akire, ndakae kwaria. Nĩ ndandĩka post ndamwĩra akire ki.
Asa kuma JCM yahingũrire rĩ, ni no ni ingĩra Beni ũndũ ati aigue na aigue, hakuna mtu mwingine, everyone knows, unless niĩ ndĩmwĩra stop this, gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩmwĩra. And
So ni yeye dawa ya Bishop. Hiyo ndivyo Shore wa Spares anatuambia. Watu waache uongo bana.
that's why for the last 2 weeks nimemuondokea, things have been messy.
Yeah.
Nimeondokea
Hey. Uongo mingi.
he has told me thiri iria ciothe twĩ nacio ciake ingĩ tũrarekereria ciothe without caring, but it means they nĩ mararĩ na thiri icio no matirenda gũcirekereria nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩakwa, no anyita.
Ngai.
No, they don't care. Just hiyo ni shadow, just watch out. Hiyo kanisa inafichwa kwanza maũndũ ma Illuminati okorwo nĩ ta
Kũrũria nĩ amakia.
Ai, hii sana. Hii ni uongo, hii ni jaba hii. I think hata kabla tusikize kitu ingine. Sasa tena amesema Bishop ako kwa Illuminati. Bishop anakunywa pombe. Anakunywa pombe na anaenda Illuminati saa ngapi? Na anahudumia watu saa ngapi? Anaenda radio saa ngapi? Hii story ni uongo jamani. Hapana. Hapa Shore wa Spares unatudanganya. Unatupimia hewa. Haiko hivi. Si kuja tu upatie watu story ambayo tu ni ya ukweli without all these particular whole dramas, and we'll definitely listen and we'll just vibe with it. Kama una miss mtu, usitumie njia mrefu ya kusema mambo. Sema direct, sema mimi nakumiss lakini wacha iendelee chini ya maji. Hii ni upuzi.
maũndũ mau mandĩka ma andũ erĩ moragirwo rĩ, unafikiri ati ni uongo?
Haiya, Kiengei agakorwo wa Illuminati.
Ah, sio ya Illuminati ni uongo,
Oh.
So yeye anatuambia kitu alafu tena anakuja anakanusha. Anatuambia hiyo ni uongo jamani. Ka hiyo amekanusha, si akanusha hata hiyo ingine. Because Shore wa Spares hapa anatudanganya.
Hata mimi ningekataa hiyo.
lakini hiyo ya kuua watu wawili ni ukweli.
Wow.
Sasa ameongeza akasema huyu bishop ni muuaji. Let me tell you, ukiangalia mtu fulani hivi unasema huyu ako na nguvu ya kuua, lakini not this guy. Huyu jamaa si ati hananga dhambi, but kuna story nyingi ameekelewa. Hey. Lakini kuna story hatuwezi hapo kwa relationships hizo hatuwezi mtetea. Tunajua jamaa ni fisi, ni bishop lakini ni fisi. Utampata na huyu Shore wa Spares, utampata na ule Shore mwingine anaitwa Nyarari, utampata na ule the main wife, alafu utampata na baby mama. Mambo ni mengi huu mtaa. Ai, mambo ni mengi jamani.
We hold a lot of secrets. Ni kunyamaza, huwa tunanyamaza tu hapa.
Hii afadhali kunyamaza. Hatirĩ na need ya kũmũnina rĩu.
Toka. Si unashinda hapo.
Yeah.
Ni pesa mgani unakaa kanisa kutoka saa 3 mpaka saa 11 jioni kama mtu ajua ana kazi ya kufanya?
That is ũguo rĩu nĩ
Mimi nataka kukuja huko, imagine.
akwandĩkĩre marũa tondũ wĩ matron, ũngĩũka na kanitha ndũngiumwo. Arabu rĩu woka nĩ tũkamenya ũrĩa tũgeka wĩna gũkũ.
Exactly.
Ya, ũkwenda warie na Pastor Wachira na rĩrĩa ũkaria nake ũkanjĩra nĩgetha njinĩrĩre.
Ngwaria nake tondũ nĩakoretwo akĩhũrĩra.
Sikia huyu madamu mwenye wanaongea naye, anasema venye atachomelea sijui hiyo story kwe. Ai. These are two devils. Unajiingisha kwa relationship na mtu ambaye unajua ni bishop na ameoa, alafu wakati mmekosana unasema yeye nitamwanika sijui iko hivi. Hai. Kati sasa yenu nyinyi wawili, nani ako nomo? Nani atasaidia mwingine? And you know one good thing about the bishop, Sijawahi sikia amekaa na siku hata moja. Ngoja tusikie nini moja ya Nyakwar Janeko kabla tuende kumalizia na story ya mwisho. Sasa hii ndio inaenda kumaliza kila kitu. Hiyo yote tumeongea ni kionjo kionjo tu. Tusikize Nyakwar Janeko to set the mood, afu tumalizie watu wangu wa power. Nyakwar Janeko.
Wacha kukuwa na umbwakni eti saa zile mwanaume mko naye kwa mechi amekushika tu hivi matiti, panti imeshajaa maji. Eh? Wewe mwenyewe umekuwa moto mpaka hata kufinya kuma inakushinda. Mwanaume mechi ya kwanza hawezi hata struggle.
Sasa jamani, Janeko hakuna kitu unaongeanga ingine isiyo PG. Na anasema Nyakwar Janeko hakuna kitu ingine. Hey, yeah. Jamani. Ay, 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 ay.
Ya Anabenda pia ameolewa, wako threesome watatu. Wewe ulikataa threesome na ule mwingine ukabeba virago umeleta kwako.
Mimi sikufanya hiyo ujinga.
Ya us Luo ladies hatunanga threesome. Threesome kwa Wajaluo kunanga. Sisi tukikukwachua tunakunyang'anya, tunadinya boy anakaa kwa hao. Hakuna maneno na threesome, threesome hizo wasichana watatu na mume moja. Ah ah. Sisi Wajaluo tuko na kitu inaitwa wivu. Tunashika boy, tunaleta kwa nyumba, tunakudinya, unaishi na mimi forever. Hakuna mambo na threesome ati wasichana wawili kijana moja. Hiyo ni desperation. Desperation. Sisi tulizaliwa vichwa
Desperation.
ngumu. Mimi ni shemboro, mwanaume anadinya ule, mimi naangalia pale, akimaliza ananinyonya kuma. Ah, no, no, no.
Ah, no, Nyakwar. Nyakwar, ongea kitu ingine lakini usiongee venye unaongea. Hapana. Ngoja tusikie.
Muno, unajua they are worried of the things, how things are going, eh?
Yeah, mwĩre akũhe kabiriki kanini agwĩte na gũkũ.
Do you know niko na burden because all pastors are calling me.
Yeah.
They feel ashamed. I'm the only one ũrĩa meraga ũndũ makaigua nĩ kwaiganĩra. Maramenyerete manjĩra ũndũ rĩ, mi kila anything nikiambia bishop is final.
Yeah.
Nikimwambia let's
So, nimekuja kugundua shida nyingine ya this particular lady by the name Shore wa Spares. Shore wa Spares anapenda power. Yeye na Kasungu wako hivi. They love power. Anataka sijui akuwe ni yeye anakisema hivi kunafanyika. Yaani anatafuta hiyo influence. Watu wako na mambo mengi huku nje wanafanya, lakini sikuwahi jua tutakuja kuyapata hivyo. Okay.
Regu.
Bishop malizia.
But Wanja is more than a sister to me. And
More than a sister. Hiyo nao umetubeba upuzi kama panya ama paka. She is not like a sister for. Just say that she is like your side chick or something like that. Okay, wadau. Ngoja tuweze kuweka mambo yote wazi. Kuna allegations nyingi ambazo huanga zinaekelewa huyu bishop, kama za kunywa pombe, sijui kupatikana kwa baa, sijui ni wa Illuminati, hizo zote hizo naweza sema ni uongo, hakuna evidence. Hiyo tunaweza mtetea because we can see the character and we can see how busy he is. So hana time ya nonsense ingine hana. Ako tu huku anakimbiza tu pesa huku tu Nairobi, sijui Mombasa, wapi na wapi. But hii ya kusema yeye ni mwizi, sijui aliua, sijui bibi yako wanga anaamkia kiduku, hiyo ni uongo. Lakini hapa kwa usherati, hiyo siwezi mtetea. Hata nyinyi mnaweza jijazia hiyo. Hatuwezi mtetea because hajawahi kuja akasema siku anasemanga huyo mtu mimi nishawahi sikia utamu yake jamani, siwezi muacha. Just hivyo ndivyo watu wanakuja kusema. So Shore wa Spares, Nyarari, Kuna ule baby mama Kezia, afu kuna his own wife Reverend Joy wa Kidukuru. Hao ndio wapenzi wa huyu bishop ambao wanajulikana kwa mitandao ya kijamii. Tumeweza kuanalyze each and every particular situation. But hii ingine yote, ingine naweza mtetea. But anyway, ladies and gentlemen, wanasemanga usiseme tu mabaya ya mtu, sema mazuri ya mtu pia, ili watu waweze kupima, waangalie ni nini wanaweza like kwa huyu bishop. So on the side of being compassionate, huyu bishop wanga ana support talent. Ukiweza angalia uona wasanii ambao wameinua, hata tuwataje kwa majina, akina Degenye, akina DJ Sony M, akina Kururia TV. Watu ni wengi, wasanii ni wengi ambao huyu bishop amementor, ambayo amesupport. So on the side of content creation, amesupport wasanii pia. Jambo lingine, kupatia washirika wa kanisa lake chakula, yaani unga. Just imagine anakuanga na sijui mahali ametengeneza ya kupatia washirika. So hata kama unampika juu ya mambo yake ya kindoa, hii ingine mambo ya dunia, ako poa, anaangalia mambo na iko. On the other thing that napenda kuhusu huyu bishop, he always criticizes bad governorship, bad government. Yani wakati serikali tunaona ikipiga watoto na tear gas, wakati tunaona serikali ikifanya maovu, huyu bishop hajai nyamaza, wanga anatokelezea, anaongelea hili, anaongea lile. So he is a very good bishop. He supports talents, he supports the young people. He is so good. He helps the needy, the sick. Tumeona akifanya hii kazi zote. Wanasemanga, sijui wanasemanga muganga ni muganga ama nini? Sijui na mpe na haki mpe. Ama inataja. Unajua saa zingine hii nimesikia uongo ya huyu Shore wa Spears hadi maneno ingine tu ikaanza kupotea potea, ikaanza kuevaporate. But anyway, ladies and gentlemen, ukweli ni kuwa I don't think he is such a very bad, bad bishop, hapana. Isipokuwa kucheat. Just imagine hakuna kosa ingine tumepata. So he is such a nice person. Sijasikia ati huanga anadanganya Wakristo atawaperformia miracles. He is a good person. Mimi as long as you are a bishop na udanganyi watu kuhusiana na miracles, venye unaponya watu sijui na nini, I agree with you. The other thing that makes me love his work ni venye huanga anapenda kusaidia. I love that. Kama unasaidia wanajamii, it doesn't matter. Just imagine, it doesn't matter. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga and this is Eve Media Kenya, yani EMK, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, si kesho pia ni siku, si tuonane. Bye bye. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Ikiubamba tena sana, comment down below in the comment section. Bye bye.